Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania, hizi ni baadhi ya ripoti za matukio ya picha pamoja na videos ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha hali ilivyokuwa mbaya kidogo kwenye baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Picha hii unayoiona kwenye skrini yako ni kutokea wilayani Karatu mkoani Arusha, ambapo pameripotiwa kwamba zaidi ya nyumba 442 zimeweza kupatwa na mafuriko, lakini pia zaidi ya kaya 740 zenye watu zaidi ya 2463 wameachwa bila makazi. Lakini tukiachana na huko Karatu, tukirudi katika jiji la Dar es Salaam ambapo kumekuwa na adha kubwa zaidi ya wananchi ambao wamekuwa wakishare video tofauti tofauti kuonyesha maeneo ambayo wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Mkusanyiko wa maji mengi katika eneo moja imekuwa sio jambo la kushangaza sana katika jiji la Dar es Salaam kwa sasa hivi, kwa sababu kwa mujibu wa wananchi, miundombinu ambayo inapatikana katika baadhi ya maeneo mengi sio rafiki na upitishaji wa maji mengi kwa wakati mmoja. Sasa nataka nikuonyeshe hizi videos ambazo zimekuwa zikisambaa katika maeneo tofauti tofauti Dar es Salaam. Ningependa pia kufahamu maoni yako katika eneo lililopo, mvua imeleta changamoto gani? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa.